Familia ya Genson Mbuba aliyepatikana amefariki baada ya kuachiliwa katika kituo cha polisi cha Kasarani juma lililopita, sasa inashikilia ni lazima haki ipatikane kwa jamaa yao. Familia hii haswa inataka afisa aliyemwachilia na mlalamishi kuhojiwa kuhusiana na kukamatwa kwake baada ya uchunguzi wa maiti kuonyesha kuwa Mbuba alifariki kutokana na majeraha ya kichwa yaliyosababishwa na kifaa butu. Gatete Njoroge anatueleza zaidi.
Jamaa na marafiki wa Genson Mbuba wakikutana nje ya jengo alikokuwa akifanya kazi, mkutano huu ukiwa ni wa maandalizi ya mazishi yake siku 6 baada ya mwili wake kupatikana siku ya Krismasi katika barabara ya Thika. Mara ya mwisho alionekana akianguka nje ya kituo cha polisi cha Kasarani baada ya kuondoka ndani akiwa hajielewi. Matokeo ya uchunguzi wa mwili ukionyesha Mbuba alifariki kutokana na majeraha ya kichwa ambayo huenda yalisababishwa kwa kupigwa na kifaa butu, familia ikitaka wote waliohusika kukamatwa.
Hata mimi hii matokeo imenishangaza juu hiyo siku tulionana naye siku ya mwisho hakuwa na shida yoyote, hakuniambia kuna mahali anaumwa. After that sasa ndio nakuja kumpata City Mortuary. Niko na mauchungu sana juu kama sistake, juu kama angekuwa na shida yoyote hapo ningeitiwa yeye baadaye nimchukue nimpeleke hospitali ama hii askari wapeleke hospitali juu alikuwa kwa mikono yao.
Kama familia ya Mugendi, haki itendeke. Juu hata huyo mtu alimshikisha hajawahi tuambia kitu. Hata vile alijua Mugendi amepatikana maiti, hajawahi tuambia anything.
Mbuba anatarajiwa kuzikwa wiki ijayo, huku halmashauri ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA wakitarajiwa kuanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Haya yakijiri, afisa aliyedaiwa kumuua rafikie nje ya lango la kituo cha polisi cha Nyari siku ya Jumanne akifikishwa mahakamani. Edgar Mokamba hakujibu mashtaka, huku upande wa mashtaka ukipewa muda wa siku 7 kukamilisha uchunguzi kabla ya kesi hiyo kuanza. Hatimaye katika kaunti ya Kisii, afisa wa polisi anayedaiwa kuhusika na mauaji ya kijana Bramwell Chakunza amefikishwa mahakamani mapema leo. Mahakama ya Kisii iliagiza Boniface Maobe afanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla ya kesi hiyo kuanza kusikizwa tarehe 7 mwezi wa Januari. Mauaji ya Bramwell yalizua vurugu mjini Kisii, huku wenyeji wakidai haki baada ya kijana huyo kudaiwa kudhulumiwa akiwa korokoroni. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.